Je, nini leo Yanga atakwenda kufanya? Na isitoshe kwamba mchezo uliopita dhidi ya Simba hakucheza. Je, performance ya wachezaji je ikoje?
Mimi nadhani kwanza nashukuru kwa swali lako ambalo umeniuliza kwamba unadhani kwamba Yanga watafanya nini kwa mchezo huu. Kumbukwe dabi imeahirishwa na tumeona kwamba vile bado Yanga wana hasira na dabi ambayo imeahirishwa juzi. Kwa sababu nazungumza hivyo, tumeona baada ya ile Jumapili kama sijakosea, wachukua basi yao wakaenda mpaka Bunju kwenye uwanja wa Simba Sports Kwamba wanamtaka Simba Sports Club kwamba waweze kucheza naye.
Wanamtaka mai wao.
Sasa kwa swali lako ambalo umeniuliza, mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya Coastal Union katika michuano ya CRDB Bank Federation Cup ambayo ipo inaendelea sasa hivi hatua ya 16 bora. Nadhani utakuwa ni mchezo mzuri sana kwa sababu hizi timu mbili ni timu ambazo zote zina uzoefu. Yanga ana uzoefu kwenye mashindano haya, Coastal Union pia ana uzoefu, lakini ukija kwa wachezaji, Yanga ina wachezaji ambao ni quality, pia Coastal Union nao wana wachezaji ambao ni quality pia. Kwa hiyo bado tunategemea kuona mambo ambayo ni mazuri sana siku ya leo katika uwanja wa KMC. Japo Yanga pia wanatakiwa kuingia na tahadhari kubwa sana, sababu ya mashindano kila mmoja atatamani aone kwamba je, ni kweli timu yangu inaweza kufanya jambo hili. Coastal Union pia watataka waoneshe kiwango chao.
Na je, kwa wewe unavyoona hivi leo kocha anaweza kufanya rotation ya wachezaji, maana kwamba mashindano haya wengi sana wasiopata nafasi ndio wanakuwa wanacheza?
Inawezekana kafanya hivyo. Siwezi nikaingia kwenye mawazo ya kocha moja kwa moja, lakini kwa mtazamo wangu mimi kwa Yanga sidhani kama kocha atakufanya rotation kubwa sana kwa wachezaji, kwa sababu huu mchezo Yanga anatakiwa kwenda kushinda moja kwa moja, yaani ashinde ili kujijengea mazingira mazuri kwa mashabiki, kwa sababu kama atapoteza mchezo wa leo moja kwa moja inawezekana ikatoa picha kwamba Yanga hata kama angekutana na Simba Sports Club angeweza kupoteza kwenye mchezo wa Jumamosi. Sasa kocha kufanya rotation japo ama anaweza kafanya, wote ni wachezaji wazuri wa Young Africans. Mimi sijaona mchezaji ambaye anaweza kwamba asitoe mchango pale Young Africans. Naamini kama atafanya rotation anaweza kafanya goalkeeping, lakini namba za pembeni hizi zote anaweza kafanya rotation ili kuweka kikosi vizuri.
Na hapo hapo swala la goalkeeping, kumekuwepo na swala kwamba kila mechi Yanga huwa anaruhusu goli. Je, swala kwamba changamoto ipo wapi? Kwa ni swala la mabeki line au goalkeeper?
Unaweza kaja moja kwa moja. Unajua mpaka goli kuja kupatikana, ujue kuna movement ambayo imefanyika kutokea kwenye goli moja kwenda goli jingine. Sasa labda ukitazama changamoto ambayo inakuwepo inawezekana katikati pia mpaka panavuja. Ukitazama pia mabeki wanavyosimama sana sana, unajua ukitazama Job Baka wanavyocheza, wao wanaingia moja kwa moja kwenye kwa box la mpinzani. Umeona, maana wanavuka zile hatua 50 za zile mita 50 zote wanavuka wanaingia. Sasa wakikutana wachezaji ambao wanafanya counter attack ndio inakuja shida ile pale. Na ukitazama goalkeeper wa Young Africans Djigui Diarra, yani ni moja kati ya makipa ambao anapenda kujiamini, ana overconfidence ambayo inamfanya sasa kama mpinzani ataona mapema achukue mpira au apige mpira moja kwa moja, inawapa nafasi wao Yanga wasiwe na clean sheet, sababu uzembe wa kipa kutoka sana, mabeki kusogea mbele, kushindwa kutafsiri kwamba hapa mpinzani anaweza kufanya kitu hiki, lakini midfielder pale pekee panavuja, unampa kazi mabeki moja kwa moja. Kwa hiyo sasa ni kuwa wanafungwa inatengenezwa na mambo kadha wa kadha mengi sana.
Na ukiachana kwenye CRDB Bank hii na kwenye ligi, Yanga ni timu ya pili ambayo ilikuwa ina idadi ndogo ya kufungwa kwa magoli, na ni swala ambalo lilikuwa mwaka jana walifanikiwa sana zaidi kwa mabeki ambao walifungwa magoli machache sana. Na msimu huu naona tokea mwalimu alivyoingia, labda je, ni kwamba mfumo wa mwalimu kwamba unasababisha kwamba mabeki zake kupoteza hali yao ya ushindani kama mwaka jana?
Siwezi nikasema kwamba mwalimu, najua mwalimu anaelekeza kila siku na hata darasani utazama mwalimu anafundisha, lakini bado wanafunzi majibu yao yanakuwa hayaendani, umeona, na kile kitu ambacho anakifundisha. Sasa kama mwanafunzi anakuwa hamuelewi mwalimu katika uwanja wa mazoezi, moja kwa moja inakuja kumletea athari anapoingia kwenye mtihani. Mtihani wenyewe ni upi? Mtihani wenyewe ni pale anapokutana na timu pinzani ambayo sasa inampa yeye inamletea athari sana kwenye kuperform kile ambacho kinatakiwa kuonyeshwa uwanjani. Kwa hiyo sasa hiyo siwezi nikasema tumeona msimu uliopita kweli walifunga magoli machache, lakini ni kwa sababu walikuwa na unajua morali ikiwa ni kubwa na wachezaji wanakuwa wana morali ya kutosha kufanya kile ambacho wanafundishwa na mwalimu.
Ndio. Na upande wa Coast kwenye ligi ni msimamo wao sio mzuri sana kivile, na Coast ambayo ni mwaka jana ni timu ambayo ilikuwa inasumbua sana kwenye upande wa backline, lakini msimu huu kidogo Coast imeyumba yumba backline, na msimu huu kwamba Coast wameruhusu sana magoli mengi, lakini ni timu ambayo inaweka mpira chini. Je, hii mechi unaionaje? Itakuwa ya kiufundi namna gani?
Ya, hii mechi itakuwa ni nzuri sana. Ndio kama nilivyosema pale awali, hii mechi itakuwa ni nzuri sababu timu zote zina uzoefu kwenye ligi, kwenye mashindano mbalimbali. Kumbukwe Coastal Union waliweza kuingia hata kwenye mashindano ya hapa barani Afrika makubwa ya shirikisho waliingia. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uzoefu. Yanga pia nao timu ambayo pia ni ina uzoefu. Kwa hiyo tusubiri tuone kitakachojiri katika uwanja wa KMC siku ya leo.
Haya, sawa sawa, asante.